Yes, leo tuko maeneo ya Kariakoo, nimekutana na mamangu hapa, nikatamani kuongea naye tuweze kujua hii biashara yake anayoifanya ni changamoto gani ambazo anazipitia, lakini pia hii biashara inampa faida gani. Mama kwema?
Kwema, vipi hali?
Salama, mambo yanaendaje?
Nashukuru Mungu.
Biashara yako hii inaendaje?
Ah, nashukuru Mungu inaendelea vizuri.
Wewe ni mwenyeji wapi mamangu?
Mimi ni Mchaga.
Wewe ni Mchaga?
Eh.
Ah, kweli Wachaga mnapambana sana. Hii biashara yako mteja wake ni kama bei gani?
Ah, ukiwa labda na boksi tatu au nne, inategemea unavyoagiza. Unaweza ukaagiza hata nusu gari, ukaagiza gari zima, uwezo wako. Au ni pesa yako uliokuwa nayo.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini bado mtaji wangu ni mdogo sana.
Kwa kama wewe kwa mfano sasa hapa mtaji wako kama bei gani?
50,000.
50,000.
Eh.
Naomba basi nikutue kwanza huo mzigo alafu tuendelee kuongea.
Haya.
Haya. Huo mzigo wako ni shilingi 50,000.
Kima cha chini.
Wewe kwa hapa unaishi sehemu gani?
Naishi Mbagala.
Unaishi Mbagala.
Eh.
Umepanga au umejenga?
Nimepanga.
Umepanga. Chumba ulichopanga ni kama cha bei gani?
30,000.
Na hiyo 30,000 huu unaipata kutoka kwenye hii biashara yako.
Kwenye hii biashara.
Wewe Kariakoo una muda gani sasa?
Au mwaka kama wa 9 sasa hivi.
Mwaka wa 9. Unafanya hii biashara?
Biashara hii?
Ni changamoto gani sasa mamangu ambazo wewe unazipitia kwenye hii biashara yako?
Ah, changamoto ni nyingi kwa kweli. Haswa pale unapokutana, unaweza ukakaa unapita hivi, mteja akakuita, mama njoo. Ukafika pale, akakuuliza bei gani? Ukamwambia labda ni 500 au 1000 au 2000 au 3000. Akaangalia angalia, alafu akamwambia ah, bi mkubwa au basi nenda tu. Sasa pale
Kwa kama hii umesema ni kama 500.
500.
Kwa hiyo mtu anaweza kukuita.
Alafu akaangalia tu akageuza akageuza, alafu akamwambia bi mkubwa nenda bwana, mimi nataka nione tu. Sasa hapo mtu unakuwa unakuazika kwa sababu amekupotezea muda, alafu umeshasimama muda mrefu, au anakuuliza kwani zinapatikana wapi? Labda ukiwa na roho nzuri unamuelekeza bwana, maeneo fulani nenda kachukue, au labda nachukulia sehemu, au naletewa hivyo. Au pale unapomkopesha mtu sasa, umemwachia biashara yako, labda umemwachia biskuti 5 au 10, kwenda kudai sasa ni shida, au hata moja tu hiyo 500 inakuwa ni kelele. Sasa hiyo nayo ni changamoto.
Sawa sawa. Wewe una watoto?
Na watoto.
Na watoto wako wenyewe wanasemaje kuhusiana na kazi yako?
Ah, kama huyu mkubwa anasaidia anambia mama, basi tafuta biashara nyingine upumzike, hii ya kutembea nao itakuchosha, labda miguu baadaye, sijui nini. Naambia mwanao gani nimekusomesha kupitia biashara hii na unakula kupitia biashara hii, sasa hivi una maisha yako, lakini umetokea hapa hapa kwenye hii biashara.
Wewe una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu.
Eh.
Wote wakubwa au?
Wote ni wakubwa.
Na wote washafanikiwa kumaliza shule?
Eh.
Kila mtu anajitegemea maana yake.
Kila mtu anajitegemea sasa hivi.
Na hao wanaojitegemea sasa, wao kama hivi wanavyosema labda waache hii biashara ufanye biashara nyingine, wao wanajishughulisha na nini?
Ah, huyu mkubwa yeye ana duka genge. Duka genge si unalielewa?
Maana yake anauza labda nyanya, vitunguu, hoho, nini.
Nyanya, sijui juisi, Huyu mwingine wa kike ana saluni lakini ameolewa, ana saluni yake naye anajitegemea.
Ndio.
Huyu mwingine yeye naye anafanya biashara ya kuajiriwa, lakini biashara ya pikipiki, baiskeli, sijui nini, yuko Kimara. Yeye ni mwajiriwa.
Sawa sawa. Kwa maana yake huu mtaji wako wa shilingi 50,000, wewe kwa siku unaweza ukaingiza bei gani?
Biashara ikiwa nzuri 20,000.
20,000.
15,000 umekosa sana.
Na hapo ndio unatakiwa ulipe kodi, na hiyo ndio unatakiwa ule.
Ulipe kodi, Wajukuu wale, nauli patikane humo humo.
Baba?
Baba yupo lakini sasa na yupo kwenye shughuli zake, simtegemei sana, ila yupo.
Yeye anafanya shughuli gani?
Ah, mwanzoni alikuwa baharia, sasa hivi yupo tu.
Hana shughuli anayofanya.
Hana shughuli maalum anayofanya.
Pole sana. Sasa ikitokea ametokea mtu anatamani akusaidie au akusapoti kupitia Nishike Mkono, anatamani akushike mkono, lakini pia kuna kitu kinaitwa ni nipe tabasamu. Mtu anatamani kukupa tabasamu, wewe mama yangu, ungetamani akushike mkono kwenye nini au akupe tabasamu kwenye nini?
Kushika mkono kivipi? Sasa hapo sijaelewa.
Kwenye biashara yako.
Yaani aniongeze mtaji?
Sijui sasa wewe kulingana na mahitaji yako.
Ah, nitafurahi maana ananiongezea mtaji wangu. Labda mtaji wangu ni 50,000, baba nataka niambie mama achukue hii 200,000 hivi. Kaagize biskuti nyingi zaidi. Nitafurahi maana hizi biskuti sio hizi tu. Kuna biskuti aina nyingi. Natamani kuchukua lakini mtaji haukidhi. Unaona kuna zile kisamo, kuna mabiskuti yale Maria, sijui yale ya mapakti makubwa. Natamani na yenyewe niuze. Lakini sasa mtaji kidogo. Sasa mtu akwambia nakuongezea, si unafurahi?
Nitaona hilo jambo la heri. Nitashukuru.
Ni changamoto gani hasa ambazo huwa unakutana nazo mara kwa mara ukiachana na biashara zako za kimaisha au biashara za kinyumbani?
Kama vipi labda
Changamoto ambazo unazipitia sasa zinazokuumiza.
za kimaisha ni pale napodaiwa kodi.
Ni pale unapodaiwa kodi.
Napodaiwa kodi. Unakuta wakati mwingine biashara imekataa, hasa kipindi cha mwezi wa Ramadhani na Kwaresma zinapokutana kwa pamoja, afu ndo kipindi cha kulipa kodi. Mwenye nyumba kaja kusimamia hapo, afu hela huna. We, hiyo ndio changamoto nyingine kabisa.
Eti.
Au sasa mtu imefika zamu kwa umeme, alafu huku mvua imenyesha hujauza. Nyumbani kule wenzao wanataka umeme. Wewe unaambia hela sina, hawakuelewi. Hiyo nayo pia ni changamoto. Hiyo inanipaga shida sana. Sana. Au narudi labda watoto wanakuambia mama maji humu ndani hamna, maji yenyewe ya kununua ndoo 200. Alafu ukijiangalia umepata labda shilingi 5,000. 5,000 hiyo unataka watoto wale kesho waamke sijui nini, alafu tena ndani maji hamna. Hiyo nayo pia changamoto. Inanipa shida sana. Kwa hiyo inabidi nipambane, baba nimwambie baba anayefanya hivi. Saa nyingine baba naye anaenda huko anarudi hana kitu. Kwa hiyo nayo ni changamoto pia.
Sasa kwa mpaka saizi wewe ushauza au bado hujauza?
Nimeuza mbili tu.
Umeuza biskuti mbili, maana za shilingi 1000 tangu asubuhi.
Mbili tu. 1,000 tangu asubuhi.
Na wewe kila siku unaingia saa ngapi?
Kama hivi mvua mvua na kule huko tunajua tena mambo ya Mbagala, mvua mvua kule naweza katoka nyumbani saa 2, saa 3. Lakini kawaida kabisa huwa naamka saa 10 ya usiku, nayo changamoto. Uwai pale Mbezi kwa ajili ya yale magari ya mkoa yale. Uwai pale Mbezi au Shekilango. Abiria kishafika saa 1 wamekata. Unakaa tena mpaka ile saa 8. Sasa hapo katikati hapo nako pana changamoto. Upate hela ya kula mchana, ya kunywa maji, nauli ya kutoka kule kurudi Mbagala nayo pia shida. Na magari ya Mbagala kama unavyojua, changamoto nayo. Kwa hiyo hizo unajua anapita katika maisha.
Wewe mara mwisho kununua nguo mpya ni lini? Au mara mwisho kula kitu ambacho unakipenda au chakula unachokipenda unakumbuka kwa ni lini?
Nguo mpya kabisa hivi. Kwa kweli labda ya kanisani kwa mwaka jana.
Mwaka jana.
Sababu mimi ni mwimba kwaya.
Wewe ni mwimba kwaya.
Ya kanisani, lakini nguo kama nguo hivi Kinondoni.
Kanisa gani? Kinondoni. Safi sana.
Lakini nguo kama nguo hivi bado.
Mimi nimefurahi kuongea na wewe mama yangu. Kuna mtu mmoja ametoa sadaka yake, anaitwa Chapa Store au Chapa Mabegi, kupitia Nishike Mkono na Nipe Tabasamu. Akaniambia nenda sehemu yoyote mtafute mtu uweze kumpa sadaka ambayo nimekukabidhi. Kwa na mimi nitaweza kukupa sadaka ambayo nimekabidhiwa niweze kumsaidia mtu ambaye ni mjasiriamali kupitia kidogo anachokifanya, tuweze kumuongezea nguvu ili aweze kuendelea kufanya biashara yake kwa ubora au aweze kuongeza mtaji kwenye biashara yake.
Sawa.
Kupitia Nipe Tabasamu leo mama yangu tunakupa 20,000 hapa ikusupport kwenye biashara yako uweze kuongezea hapa kwenye biashara yako, na kama umeniambia hapa tangu asubuhi umeuza 1000, basi kupitia hapa itakuwa 21,000 utaongezea kwenye biashara yako mama yangu.
Asante kabisa. Asante sana.
Yes.
No. Asante sana.
Una lipi la kuongea sasa mama?
Nashukuru sana. Huyo
Ongea na Watanzania.
siwezi tena.
Usilie mama. Usilie mama yangu.
Hii ni bahati.
Mama usilie. Usilie. Chapa Store kupitia Nipe Tabasamu, kazi yetu ndio hiyo. Tunawapa tabasamu mama wajasiriamali, tunawapa tabasamu watu wenye uhitaji mama yangu. Pole sana, lakini pia usilie mama yangu.
Asante sana. Asikutegemea ni
Pole sana mama yangu, usilie. Ni sehemu ya maisha, tuendelee kusapotiana.
Asante.
Hichi hichi kidogo tulichoguswa, si na sisi tumeamua tukusapoti hapa. Tumekushika mkono kwa kidogo tulicho nacho, tuendelea kuwashika mikono watu wengine. Kwa usilie mama yangu, pole sana. Najua ni mengi ambayo yako kifuani kwako.
Asante, nashukuru. Mimi nimelia kwa furaha. Nimelia kwa furaha kwa sababu tangu asubuhi ndio kwanza 1,000.
Ndio. Ndio.
Alafu natokezea tu mtu akwambia nimekusupport 20,000.
Ndio.
I say ni wachache. Yaani hapa sasa hivi nafunga nyumbani.
Pole sana mama yangu.
Nashukuru sana sana.
Na mimi nitatamani nipate mawasiliano yako kama una simu mama yangu, lakini pia kama unaweza ukataja namba yako hapa kupitia Nipe Tabasamu. Kuna watu wengine, kuna Watanzania wengine wataona, watakupa tabasamu. Naomba utaje namba yako ya simu, watakaoguswa wataweza kukuchangia, wataweza kukusaidia.
Na ni 07 19 08 58 81.
Ndio. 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 Ndio.
Rudia tena mamangu.
07 19 08 58 81.
Ndio. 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 Mimi nimefurahi sana kuongea na mama. Sina mengi ya kuzungumza, mama yangu ndo huyu, tumemshika mkono lakini pia tumempa tabasamu kwa kidogo ambacho Mungu aweza kutujalia.
Nashukuru sana.
Haya mamangu.
Asante.
Haya.
Oh, asanteni sana.